Halo watazamaji wa Alobo Vibes, karibu kwa kipindi chetu kia maisha ya Marekani, na hapa niko na kijana nani?
Mr. Romantic.
Mr. Romantic.
Yeah.
So kipindi kile ulikuwa Afrika, ulikuwa unafikiria Marekani itakuwaje?
Unajua kipindi tulikuwa Afrika, Marekani ilikuwa naongelekwa, yani ambavyo walikuwa naiongea kuhusu Marekani. Walikuwa nasema Marekani ni nafasi ambayo yani ni pazuri sana. Wengine wanaita duniani kama mbinguni.
Duniani kama mbinguni.
Yeah. Lakini tulivyofika hapa tukaona utofauti wake ni mkubwa sana na ambavyo watu walivyokuwa naongelea.
So unahisi uko hapa Marekani unaionaje?
Yeah, Marekani ina changamoto nyingi sana. Ni nzuri kwanza kwa sababu ina utofauti mkubwa sana na Afrika ambapo tulipotoka. Na hapa kuna kazi sana na mtu inabidi uwe na kazi. So lakini tukiangalia mahali ambapo tulipotoka, yani kupata kazi ilikuwa na changamoto kubwa sana. Lakini kwa hapa, yani nafasi ya kazi wameweza na nafasi ya vyakula wameweza.
Sa najua hapo unagusia sana eti maisha Marekani changamoto sana. So na Biblia inasema mwasiye chapa kazi na sili. Sasa hapo utatudajili aje kidogo kidogo hapo ingia ndani. Changamoto inatokea sehemu gani? Kazi ni nyingi sana au maisha au unakula chakula sana?
No, changamoto ni kazi. Kweli asiyetumika kazi na asile. Lakini kazi za hapa sometimes ziko kama za watumwa sasa. Na
Fafanua vizuri watumwa.
yani nikisema watumwa namaanisha yani ni kazi, ni kazi, ni kazi. Hakuna muda wa kujipumzisha. Na huyo muda wa kujipumzisha utabidi ufanye mambo ya familia tena. Na ndio maana yani nakwambia yana ugumu yake. Kama sisi tulivyotoka Afrika, tulikuwa tunazoea yale maisha, unaweza ukaenda shambani, ukarudi nyumbani, ukisema leo najisikia sitokwenda shambani, utoenda. Lakini hapa Marekani, haiwezekani. Yaani ukisema eti mimi sitaenda shambani leo, basi ujue huko shambani huko wanakuwekea point.
Point. Point ni nini? Kwa jua najua watazamaji wengine hawajui maana ya point au ni ile wanaita apsa au alama nini? Tudajili kidogo hapo.
Yaani wanakuwekea point, yani ishara ya kana kwamba hujaja kazini. Na ndio maana nakwambia yani kuna changamoto yake hapa Marekani. Ni pazuri lakini kuna changamoto yake.
Na mimi maisha yako sasa changamoto, sio hivyo?
Ya maisha siku zote ni changamoto. Sasa hauwezi ukaishi bila changamoto. Ukiishi maisha ujue ina changamoto tu muda wote ule. Yani utakuwa una vitu ambavyo itabidi uifanyie kazi na ndo changamoto hii.
Nafurahi sana kusikia hivyo na pale ugusia kipindi cha kazi, eti kazi kama vile watumwa, kama vile romantic unatumika kazi gani, na unaweza kutufafanua vizuri kwa ajili ya watazamaji na wasikie waelewe kazi yako unafanya.
So lazima watu wajue kazi ambayo nafanya, lakini in short,
Au experience yenye ulipitia mkazi, yenye uliona ilikuwa changamoto sana.
yeah.
So hadi utai ni nitumikia kwa sehemu no, ni ile tu kusema hii kazi inatumika ilikuwa hivi na hivi na hivi, changamoto kwa hivi na hivi.
Hiyo ya kutumika kazi ilikuwa na changamoto. Ni bora mtu ajionee mwenyewe, unajua. Mtu unaweza ukamwambia eti kazi yangu ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Yule muongo bana. Unaona? Sasa ni lazima mtu ajionee mwenyewe, ndio maana ni vigumu sana. Lakini kwa sasa hivi kazi yangu ni kushikana picha, karibu nyote mnakaribishwa.
So mwa hiyo kuchikana picha, changamoto gani ndio uko unapitia? Ni kama vile watumwa vipi jinsi ulivyosema ile sawa aje?
Hii ni kazi ambayo mimi mwenyewe nimejiamulia, napenda nifanye hii kazi. Lakini hapa yani kabla haujatafuta kitu ambacho utaanza kufanya, kuna kazi zingine kwanza itabidi uzipitie.
Kazi zingine uzipitie kama ipi?
Yeah. Kazi zingine katika kazi za watu, makampani.
So inamaanisha ulipitia kwenye company vipi?
Yeah, nilipitia eko na naendelea kupitia eko kwenye makampani.
So mambo ya company uligundua kitu gani pale kwenye company?
Kwenye company, yani kwenye company nako kuna changamoto yake. Unaona? Kuna changamoto kubwa.
I mean, ingia ndani kaka, naona hapo kuna sema sema tu za juu juu, changamoto kubwa. Kama vile kwenye company uli experience vitu gani ndio ukasema Marekani omwe nirudi Afrika.
Sijasema hivyo, wasema wewe. Sijasema eti mambo ya kurudia Afrika, ila
No, nasemea ulijifeel kurudi Afrika. Kwa sababu kuna wengine watu niliongea nao wakasema Marekani hadi nafika hapa lakini sipafurahia, umwe mtu angerudi Afrika. Sasa vile kwa upande wako kuna kipindi ulijifeel hivyo gisi unaenda kwa kazi?
mimi sija kujifili kwenda Afrika. Ila mbeleni huko huenda naweza nikakwenda Afrika, lakini kwa sasa hivi sijajifili.
No, namaanisha kuhusu kazi, uko unatumika unachapa kazi.
Si ndio hivyo nakwambia.
Okay, sawa.
Yaani sijajifili kwa niaba nafanya hii kazi eti najifili kwenda Afrika. Hapana. Lakini changamoto za kazini zipo, unaona? Yaani unaenda pale unasimama masaa karibia 4, hawajipumzishi. Unapata hiyo break ya dakika kama itakuwa ni dakika 30, unarudi tena unafanya nyingine kama ni masaa 4, hawajipumzishi pia, unarudi dakika 15, wengine dakika 30 tena unarudi wengine masaa 2. Hivyo yote ni changamoto kwa sababu ni kazi kwenda mbele.
No, kazi kwenda mbele.
Yeah.
Alright, sasa kusikia hivyo, na kipi kinaweza kushauria watu wa Afrika wale wenye wanasema eti nitumie hata dola 10, nitumie hata dola 30, unaweza kuwashauria kitu gani?
Sina cha kuambia kwa sababu ukikuwa una shida lazima utaomba. Na ukiomba una matumaini utapewa. Lakini ukiona mtu wa Marekani anakuambia eti sina, just wewe amini hana.
Waseme tunadanganya sana.
Lazima waseme hivyo kwa sababu hawana hapa. Wakija hapa hivi, jiulize, walio wengi waliotoka yani Afrika wakaja hapa Marekani, afu wakaulizia hiyo swali eti hivi zile hela walizokuwa na kutumia kule Afrika ulikuwa unasema aje? Atakwambia eti yani nilikuwa naona kama mtu ananidharau akanitumia dola 5, lakini kwa sasa hivi najionea mimi mwenyewe. Yani hiyo hata dola 5 hauipati hivi hivi, au ikutane nayo chini tu unaiogota, hapana, ni lazima uitumikie kuipata. So kutoa ni moyo. Ukiona mtu anakupashia dola 5 Afrika, shukuru. Hata dola 2 tu, shukuru ndugu yangu, kwa sababu ambapo hiyo hela inatoka hii haujui.
Hawajui nini?
Wewe ukijua sidhani kama unaweza ukaombaomba sana, lakini kwa sababu haujui ndio maana unaomba. Na kuomba si dhambi au si vibaya. No, ukiwa na shida unahitaji msaada, lazima uombe. Akikuwa na moyo wa kupashia kidogo atakachokupashia, shukuru ndugu yangu.
Romantic kama romantic ni mtu wa aina gani?
Romantic ni mtu, yani mtu ambaye anapenda furaha kwanza.
Ndio maana hiyo jina romantic inakufanana.
So eti hivyo, lakini romantic ni mtu ambaye anapenda furaha, ni mtu mkarimu, mcheshi, mtani sana. Na anapenda kuwa na watu vizuri. Yaani romantic ukikutana naye unaweza kusema romantic mbona ni mtu ambaye yani ukimsikia tu jina romantic unajikuta ni mtu wa namna hii lakini ukikutana naye ni mtu ana mwelekeo mwingine tofauti kabisa.
Oh. Na mimi sikuwa najua hivyo, yani leo najua.
Yeah, ndo hivyo. Yani romantic ni romantic kwa jina, lakini so mtu wa vitu vya kiromanse sana kivile. Yani ni romantic kwa jina tu, lakini ni mtu cool, tena ni loyal, usisahau hilo.
So loyo ni nini? Kwa hiyo unaongea mambo ya Kiingereza sana. Loyo ni nini?
Ya loyal inamaanisha ni kijana ambaye hawagi na tabia ya kuchiti sana.
Tunamaanisha uchiti.
Yani kuchiti kwa upande wangu ni mwiko. Na ikitokea, mimi ni mwanadamu bana sometimes, lakini ikitokea
Mwanadamu, okay.
no, kutokea mimi kuchiti ni vigumu sana, na inatokana na mtu nilionaye kwanza. Yeah. Yani nikiwa na wewe haueleweki, lazima nitakuchiti. Sasa unatafuta mwanamke ambaye anaeleweka.
Romantic kama romantic, na hapo unaongea vitu vizito sana, na vile kama watazamaji wa Alobo Vibes wakisema wakitaka kuongea na wewe sasa vile kukujulia watakupata sehemu gani na kipi kitashauri watazamaji wa Alobo Vibes?
Yeah, wakitaka kunitafuta mimi wanitafute Instagram tu Mr. Romantic Bin Legend.
Ya kifupi, atakayeuliza Legend inamaanisha nini, hilo ndo jina langu. Sasa jina langu ni Legend, ndo jina la baba na mama walinipea, lakini Romantic ndo jina la mitaani. So ukitaka unipate Instagram, nitafute Mr. Romantic bin Legend, utanipata pale. Yaani Instagram tu, mambo ya namba sina huko ndugu.
Sasa kipi utashauri watazamaji wa Alobo Vibe?
Ya, nawashauria waendelee kufuatilia news za Alobo Vibe TV. Yaani ni TV ambayo inafanya vyema sana na ambayo inaelimisha jamii na ambayo haibagui mtu tena, narudilia, haibagui mtu. Msichana, mvulana, mzee, baba, mama, nyote mnakaribishwa. So Alobo TV ni yetu sote. Kwa hiyo yeah.
Ni yetu sote eh?
Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi au na shaka kama una kitu ambacho unahitaji kufanya au ambacho unataka kuongelea, karibu kwa Alobo hapa, atakuhoji fresh sana na watu watajua kitu gani ambacho unategemea kufanya. So shout out to my brother Alobo kwa kazi yako nzuri mzee, na Mungu akubariki.
Asante sana, hapo naingia moyoni sana. Ya watazamaji wa Alobo Vibe, nafurahia sana kuwa na nyinyi mwanzo hadi mwisho. Tumaliza kitu kipindi, na vile vile kama ufanye nyama wako subscribe na comment na share video. So see you around. Take care.